Yes, bwana, kufuatia na skendo ambayo imekuwa imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na stori fulani hivi. Yeah. Maliza afu natoka unakuja. Tuanze tena. Naanza. Yes, bwana, kufuatia na stori fulani hivi ambayo imekuwa imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na watu wanakuwa wanabadilishwa kuwa wanyama. Wapo watu ambao wamebadilishwa kuwa ng'ombe, pia watu wapo ambao wamebadilishwa kuwa mbuzi, ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari kwenye mitandao ya kijamii. Na stori hizo ama sababu hizo ambazo zinasemekana kwamba ndo sababu kuu za watu kubadilishwa kuwa wanyama inatokana na swala zima la uzinifu. Wapo watu ambao wamebadilishwa kuwa ng'ombe kutokana na kutembea na mke wa mtu, pia wapo watu ambao wamebadilishwa kuwa mbuzi ni sababu ya kutembea. Moja ya wataalamu ama moja ya waganga ambao ni madaktari, actually madaktari wa mitishamba, ambaye tunakwenda kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na tukio hili ama kuhusiana na jambo hili ama kuhusiana na swala zima kwamba kwa nini watu wanabadilishwa kuwa wanyama au taaluma gani ambayo inatumika kuwabadilisha watu kuwa wanyama. Na huyu unayemwona hapo ndiye mtaalamu wa mitishamba, yupo kwenye ofisi yake, kitaalamu anaita ni Kilingeni, ambapo tunakwenda kupiga naye story kuhusiana na masuala mazima ambayo nimeshakwambia. Huyu hapa tumsikilize. Yes, Dokta, habari yako?
Salama kabisa, habari yako?
Mungu anajalia, kwema kabisa.
Salama kabisa.
Bwana kiongozi, kumekuwa na mambo fulani hivi ambayo inaenea mitaani kuhusiana na watu kubadilishwa kwa wanyama. Wapo watu ambao wamebadilishwa kwa ng'ombe, wapo watu ambao wamebadilishwa kwa mbuzi na wengine wamebadilishwa kwa kuku. Na swala zima ambalo linapelekea ama ndo chanzo cha watu kubadilishwa inasemekana ni swala zima la ndoa, ambao wamebadilishwa kwa ng'ombe, labda ametembea na mke wa mtu, na wapo watu ambao wamebadilishwa kwa kuku, mbuzi na kondoo kwa kutembea na mke wa mtu. Sasa tukasema tufunge safari moja kwa moja mpaka kwako, ukiwa kama ni miongoni mwa watu ambao wanatoa tiba asilia ama tiba ya mitishamba. Tukasema tupige na story na wewe kuhusiana na haya mambo kwamba kwa nini yanatokea au huwa yanafanyika vipi. Moja kwa moja tukasema tuje tupige story na wewe uweze kutuambia kitu ambacho wewe unakifahamu kuhusiana na haya mambo. Labda kwa watu ambao wanakutazama na wanatamani kufahamu kwamba utajitambulisha kwa jina lako kwamba unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasim Lotopelo, ni maarufu mganga Yabo Yabo, ni mtaalamu wa mitishamba.
Dokta, umeshakutana na hizi mambo kwamba watu wanabadilishwa kuwa wanyama, au wewe kama wewe umeshawahi kuifanya hii kazi kubadilisha watu kuwa wanyama?
Ya kazi zinakuja, mtu analeta kazi, nafanya kazi kulingana na malalamiko yake ambayo alofanyiwa, katendewa, bana mimi nataka niwe hivi, huyu mtu awe hivi, nafanya kazi.
Labda wewe kama wewe uganga wako uliupataje kwanza?
Uganga wangu mimi, huu uganga huu ni wa kulisishwa. Babu yangu alikuwa mtaalamu. Baada ya hivyo mikoba ndio kanichagua mimi niwe mganga. Basi kipindi cha nyuma nilikuwa nakataa, lakini mikoba imenikubali na mizimu ya kwetu kanikubali niwe mimi mganga. Mpaka sasa hivi natibia.
Na mpaka sasa labda umeshabadilisha watu wangapi labda kuwa wanyama?
Si chini ya watano au sita. Maana watu wanalalamikia, mtu unamkuta mtu ametendewa vibaya na mke wake, amefanyiwa kitu sio, na mtu anamtambia, anakuja analalamikia, anambia basi sawa, mimi nitaiomba mizimu, mizimu itakubali, basi naiomba mizimu, mizimu inakubali. Watu wanageuka kuwa wanyama.
Mara nyingi watu gani ambao wanakuja kwako kuhitaji huduma hiyo? Ni wanawake ama wanaume? Watu gani ambao wanakuja kwako?
Wanakuja wanawake, wanakuja na wanaume. Nakuta mwanamke mwanamke mwenzake kamtembea na mumewe, wanakuja, bwana iko hivi iko hivi, basi nataka iwe hivi. Naambia haina tatizo, naiomba mizimu, basi nishaomba mizimu, mizimu ikikubali, basi mtu anapata matatizo. Wanakuja wanaume, bwana mimi mke mtu fulani anatembea na mke wangu, nataka awe hivi, basi mimi naiomba mizimu, mizimu inafanya kazi.
Kuna baadhi ya kauli ama kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba mganga ni mchawi. Kwa upande wako imekaje kauli?
Hapana, mganga sio mchawi. Mganga anaiomba mizimu, mizimu ndio inafanya kazi. Mganga ni mtu wa kutoa tiba. Mchawi yule mtu anaruka na ungo, anaenda kuanga, anachukua watu, anaenda kuelimisha, yule ni mchawi. Mimi ni mganga, natoa tiba. Na ndio maana nikaambiwa mtaalamu wa miti shamba. Ukiwa na matatizo yako ukija, mimi naiomba mizimu, mizimu inakurekebishia matatizo yako.
Kwa hiyo tofauti kubwa ya mganga na mchawi ipo wapi?
Tofauti kubwa na mganga na mchawi, mchawi anaruka usiku, anaenda kufanya mambo machafu machafu, anachukua watu, analimisha limisha watu. Mganga unakuja mgonjwa anakutibia kulingana na matatizo yako uliokuwa nayo. Mimi naiomba mizimu, mizimu inanikubalia, na wewe ndio maana unapona, na ndio maana wewe ndio maana mtu anageuka kuwa mbwa, kuwa ng'ombe, kuwa nguruwe.
Sasa turudi kwenye mizimu. Umesema kwamba wewe unaiomba mizimu, mwisho mtu anabadilika kwa ng'ombe ama kwa mbuzi.
Sasa kama unaiomba mizimu na mizimu inakubaliki wewe kumbadilisha kuwa mnyama, uone kwamba unafanya kitu kichawi hapa.
Hapana, hicho si kitendo cha kichawi, hicho ni kitendo cha mizimu. Hicho sio kitendo cha kichawi, hii ni mizimu. Naiomba kulingana na mimi, mizimu nimenikubalia kama mimi ni mtaalamu nitibie watu. Naiomba na inakubali. Sifanyi mimi, ile ni mizimu, mimi tu napitia kuiomba na ndio maana wanakubali. Sina uwezo mimi wa kufanya hivyo vitu, lakini naikaa na mizimu naiomba ndio inafanyika hivyo. Yeah.
Kumekuwa na njia gani ambayo unakuwa unaitumia katika kumbadilisha mtu kuwa mnyama? Yaani kwamba mtu anapokuwa amekuja pap, nataka nimbadilishe fulani kuwa mnyama, huwa unakuwa unamzingatia vipi na nini ambacho kwa kweli ni kifaa chako cha kazi labda, au ni nyenzo muhimu ya kumfanya kumbadilisha yule mtu awe mnyama kama jinsi inavyohitajika?
Yeye akishaniambia tu bwana mtu fulani, namwambia tu aniletee majina yake matatu. Akishaniletea majina yake matatu, usiku mmoja na kesha naiomba mizimu, basi kesho yake tu yule mtu anakuwa yupo katika mazingira hayo anabadilika. Yeah.
Kwa hiyo kwamba bila kupepesa unaweza kusema wewe ndiye mganga ambaye umembadilisha yule jamaa kwa ng'ombe.
Ya, ni mimi. Ni mimi.
Kweli kabisa?
Ni kweli kabisa. Hata wewe mtangazaji sasa hivi nikisema naweza kugeuze nguruwe dakika mbili nyingi tu.
Hapana, kwa mimi utakuwa umekosea kwa sababu umeshasema kwamba kuna kitendo kibaya mtu anakuwa amekifanya, unaenda kuiomba mizimu, mwisho wa siku mizimu ndio inabariki. Sasa mimi kuna mabaya gani ambayo nimekufanyia mpaka unibadilishe kwa nguruwe?
Si uamini, unataka uamini. Utanipa tu majina yako matatu alafu kesho tu au kesho kutwa utageuka nguruwe.
Tupe story kidogo na yule jamaa ambaye anaenea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba amebadilishwa kwa ng'ombe. Uliletewa vipi taarifa mtu ambaye alikuja kukushtakia mpaka ukafanya fanya vipi mpaka mwisho wa siku jamaa ameweza kuwa kwenye ile hali ambayo amekuwa nayo?
Asa yule bwana mtu aliniletea malalamiko yake na akanipa kazi. Nikamwambia haina tatizo, nitafanya kazi. Najua vitu vingine sitaki niongee sana. Hiyo nilikuwa nipo ndani ya kazi yangu. Lakini kwa ufupi tu inabidi nikuelezee ndugu mtangazaji. Ameniletea malalamiko yake yule jamaa, nikamwambia unataka iwe vipi? Mimi nataka mtu fulani. Basi nikamwambia na tatizo. Mimi baadhi ya vifaa nikamwambia niletee, na dawa zingine nikatafuta mimi mwenyewe. Nikaomba usiku mkucha, usiku mmoja, nikaiomba mizimu. Basi kesho yake akaja akaniambia kweli bwana, ile swali limekamilika. Nikamwambia haina tatizo.
Sasa kama panahitajika tena umgangue baada ya kumfanya kuwa ng'ombe, mwisho wa siku umfanye kwa mganga, kumfanya kuwa binadamu wa kawaida, wewe uwezo huo unao?
Ya, uwezo huo mimi ninao. Lakini kama, na ndio maana amekimbilia kwangu ili kama akimfuata ajue yule mtu ndio yeye ndio amemfanyia ile swala, akimfuata inabidi yeye aje naye amlipe gharama zake yule mtu, na mimi nitataja dau langu nataka kiasi gani ili nimrudishe katika hali yake ya kawaida. Inawezekana.
Unafanyaje labda kitaalamu, jaribu kutugusia kidogo. Unafanyaje kumbadilisha mtu tena kuwa ng'ombe kuja kuwa binadamu?
Kitaalamu ni mizimu. Na kama nilivyokujibu ndugu mtangazaji mwanzo, mimi siwezi kufanya hivyo, lakini ni mizimu naiomba mizimu usiku kutwa ndio.
Kinyume na Mungu, maana siamini kwamba Mungu anaweza kufanya vitendo kama hivyo. Unazungumziaje kauli?
Sawa, nafanya kitendo kinyume na Mungu, lakini ile ni mizimu na kile kitu ndio nishachaguliwa ni mimi niwe mganga. Mganga kutatua na kuweka tatizo. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida tu kwenye maisha yetu sisi wataalamu wa mitishamba.
Kubadilisha mtu kuwa mnyama mara nyingi inatokana na sababu ya mtu kutembea na mume wa mtu ama mke wa mtu. Mbali na hili kuna jambo la limbwata kama ushawahi kulisikia. Watu gani mara nyingi sana kujaga kwako kwa kesi kama hii unahitaji labda mfanye mtu limbwata?
Ya limbwata hiyo matatizo mara nyingi sana wanakuja sana wanawake. Hilo tatizo kubwa sana na wanawake, wana asilimia nyingi wateja wangu sana wanawake wanakuja hapa ofisini kwangu, wanakuja kuniambia bwana, mimi na mtu wangu na huyu mtu wangu yeye ni mume wa mtu, kwa hiyo nataka awe abezi kwangu mimi. Basi mimi kuna vitu anakuja namchanganyia, nampa, anaenda kumwekea kwenye chakula nakula kila, basi mwisho wa picha kama alikuwa na mke wake kule, mke anachana naye, anabaki naye kwake. Hivyo vitu vipo na mimi nishafanya sana. Na asilimia nyingi wanawake ndio wanakuja sana hapo ofisini kwangu na nilirekebisha hilo swala.
Mara nyingi kwa siku unapokea wateja wangapi?
I say zaidi ya 20. Zaidi ya 20. Yeah.
Kwa nini wanawake peke yao?
Sasa wanawake tu, hata wanaume wanakuja nao na matatizo yao. Unakuta mwanamume anatembea mwanamke mke wa mtu. Yule mtu anamfuata, bwana huyu ni mke wangu, achana naye, yule mke wangu achana naye. Basi mwisho wa picha anakuja kulalamikia mimi. Namnyosha.
Ukiachana na tukio la ng'ombe ambalo umemfanya mtu kubadilika kuwa ng'ombe, ni yule jamaa ambaye anaenea sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukio gani lingine ambalo zito umeshawahi kulifanya kwenye majukumu yako ya kazi mpaka unafika wakati unasema da, kwa kile nililofanya ni big end? Tukio gani ambalo unalikumbuka?
Ase tukio zito nililofanya sana, kuna mtu ambaye alikuja kunilalamikia matatizo yake, bali na tena alikuwa ni ndugu yake. Ni ndugu wa damu kabisa. Lakini alivyoniletea matatizo yake, lakini kwa sababu ishakuwa ile kazi haina jinsi.
Mimi nikafanya kazi. Yule bwana aliniambia nimgeuze ng'ombe, lakini mwisho wa picha yule mtu aligeuka chura. Yule bwana akawa anarudi analia, bwana yule ndugu yangu, nikamwambia wewe usileta tatizo mimi nilifanya, sasa inakuwaje wewe sijui nini. Basi nikapiga hela ndefu kwa sababu walikaa wote ndugu, walirudi tena kutandua tena, nikapiga dau langu, wakanipa hela ambayo nilitaka mimi. Basi nikamrudisha hali yake ya kawaida. Hilo ndio tukio ambalo lilikuwa zito sana, kwa sababu ile ni mkasa ambayo wa familia. Yaani tumbo moja amekuja baadaye, baada ya kuona iko vile kaja kulalamikia mganga sijui nini. Ndio nikawapiga sasa, nikamwambia kaeni kwa pamoja, mimi nataka fungu langu hili, huyo mtu atarudi katika kazi yake. Basi wakakuja wakanikubalia, wakaleta fungu langu, mimi nikawarekebisha. Hilo ndio tukio kubwa sana ambalo lilikuwa linaniumiza kichwa. Yeah.
Wapo watu wengi ambao wanatamani kuyafanya yale ambayo umeyafanya kwa yule jamaa, yani kumbadilisha mtu kwa ng'ombe, labda kutokana na mabaya ambayo wameweza kufanyiwa. Sasa kwa watu ambao wanatamani labda kuyafanya kuja kwako na waweze kufanya matukio kama yale, mara nyingi gharama yako ipoje? Yani shilingi ngapi mtu aje nayo kiasi kwamba wewe uweze kudiliki kumbadilisha mtu kwa mnyama, kwa ng'ombe, kwa mbuzi, kwa nguruwe au kwa chura kama alivyosema?
Hiyo kwa kiasi cha pesa, ndugu mtangazaji, siwezi nikataja hadharani, lakini kama mtu atakuwa na tatizo aje tu ofisini kwangu, tutakaa tutakubaliana, tutafanya kazi, haina tatizo. Lakini siwezi nikataja idadi kiasi cha pesa.
Sasa turudi kwa yule jamaa ambaye ulimbadilisha kwa ng'ombe. Labda baada ya kufanya kile ambacho umekifanya, kitendo cha kumbadilisha kuwa mnyama kutoka kwenye muonekano wake kwa binadamu completely, changamoto gani ambayo uliweza kukutana nayo, labda familia yake au watu wa karibu? Kwa sababu wewe ndo mtu ambaye umefanya mambo makubwa, wewe ndo mtu ambaye umefanya mtu kumtoa kwenye binadamu kumpeleka kwenye ile hali, labda waliweza kukufuata vipi au labda kukutupia maneno gani kuonekana kwamba umefanya ubaya kwa ndugu yao?
Ya, wao walinifuata wao kama wana ndugu wa familia ile, lakini na mimi nikawaambia, mimi msinifuate mimi, mfuateni mtu huyu ambaye alimfanyia hilo tukio. Alafu yeye ndo atakuja kwangu mimi, mimi ndo nitamrudisha kuwa hali yake ya zamani. Nikawaambia hivyo. Baadaye wakaenda akamfuata yule mwenyewe mhusika, ndo akaja nao, nikakubaliana, nikawapa dau langu, nikafanya, nikaiomba mzimu usiku kutwa, akarudi kwenye hali yake ya zamani. Ya.
Shughuli zako za ubadilishaji wa viumbe, hujawahi kukutana labda na changamoto, labda serikali, labda polisi wamekufuata kilingeni kwako kuweza kukukunja, labda umefanya vitendo ambavyo vipo tofauti na maadili?
Hizi ni kazi za jadi za mila, na sisi hatupo tu kiuni. Hii ni kazi serikali wanatambua kama kuna wataalamu wa mitishamba. Kwa hiyo huu sio uhuni, hizi ni kazi na serikali inatambua kama sisi wataalamu tunatambika wa jadi tupo. Kwa hiyo huu sio uhuni na wala sijawahi kupata mimi, sifanyi kazi kihuni, mimi nafanya kazi kihalali kabisa.
Serikali inakutambua?
Ya.
Una cheti kutoka kwa serikali kwamba wewe ni mtaalamu wa mitishamba?
Mimi cheti hicho ninacho na natambulika na sifanyi kazi kiuniuni, na ndio maana najiaminisha nafanya kazi serikali inatambua na serikali inajua kabisa kama kuna wataalamu wa jadi wa mitishamba.
Utaalamu ambao serikali wanaotambua kwa wewe, wanatambua kwamba una dhamana kumbadilisha binadamu kwa mnyama.
Hapana, hawatambui kama mimi na zamana kumbadilisha binadamu kuwa mnyama. Wanatambua kama huyu ni mtaalamu wa mitishamba, ni mganga, anaweza kutibu na anaweza kutibua. Hivyo vitu vipo. Ya.
Kwa hiyo tukirudi kwa yule jamaa ambaye ulimbadilisha kutoka kwenye ubinadamu kwenda kwenye mnyama, tumeona pale kwamba umempa mkia wa ng'ombe ambao ni mkia hai ukiwa unacheza cheza, ukaja ukampa miguu ya ng'ombe ambaye ni kwato mbili. Kwa nini asiwe kwamba ng'ombe completely mpaka kumweka nusu mnyama nusu binadamu?
Ya, nimemweka nusu mnyama na nusu binadamu, ile iliyofundishwa kwa watu wengine ambao wanafanya vitendo kama vile, ili waone wajue kweli huyu ni binadamu lakini amegeuzwa kuwa nusu mnyama nusu binadamu. Ya. Kwa hiyo hiyo inakuwa fundisho kwa watu wengine kwa kitendo kama kile, ujue kumbe ukifanya kitendo fulani mtu unaweza kava, yani watu waone kama huyu ni binadamu lakini amegeuzwa nusu mnyama nusu ng'ombe. Ya.
Maana kulikuwa hakuna adhabu nyingine ambayo mtu anaweza kumfanya kwamba wengine wajifunze mpaka kumbadilisha kwa mnyama.
Adhabu zipo nyingi, adhabu zipo nyingi, inategemea na mteja wangu ambaye atakapokuja, atapochagua ambaye nimpe adhabu gani, ambaye jamaa mbaya wake, zipo nyingi tu. Lakini mtu anachagua bana, nataka huyu mtu awe hivi. Basi mimi naiomba mzimu usiku, mtu anakuwa iko vile.
Sasa ukiwa kama mtaalamu wa tiba asilia, ukiwa kama mganga, una kauli gani ambayo unaweza kuwapa wanaume? Tuanze na wanaume ambao wanatembea na wake za watu, kwa sababu wanaume mara nyingi imekuwa ndio watu wanaoongoza kwa kuchepuka, ama ni watu ambao wanaongoza kutembea na wake za watu.
Mimi nawaambia Hasa wanaume tusipane sana. Ukishamuona huyu ni mke wa mtu, achana naye kabisa. Achana naye kabisa. Mke anauma. Mke sio azee, mke sio kitu kizuri sana. Heshimu mke wa mtu. Umeelewa? Heshimu mke wa mtu. Na kingine, wanawake vile vile. Sababu hawaji wanaume tu, na wanawake wanakuja. Wanawake muangalie waume wa watu. Muheshimu waume wa watu, kwa sababu yule ni mume wake wa ndoa. Kwa hiyo matatizo kama hayo yanapoletwa hapa, mimi ninapofanya kazi, muona bwana, ninavyomtendea mtu haki yake kwa jinsi ambayo bwana mimi ni mume wangu. Tumeoana, tuna miaka zaidi ya 20 au 30, mtu fulani anatembea naye. Kwa hiyo wanasikitisha sana, wanalalamika. Mimi napokea kazi, naiomba mizimu na mizimu inafanya kazi. Kwa hiyo ushauri wangu nawaambia, jamani, muogope wake za watu na muogope wanaume wa watu. Hivyo vitu havifai. Tafuta mtu ambaye asiokuwa na mtu. Ya.
Wanaume ni watu wanaongoza kwa kutembea na wake za watu, wanaume ni watu ambao wanaongoza kwa kuchepuka. Umeshawahi kupata kesi kwamba mwanaume fulani katembea na mke wa mganga, na kumaanisha kwamba mwanaume fulani katembea na mke wako?
Hapana, kesi hiyo sijawahi kuipata.
Labda unahisi kwa nini labda mtu hawezi kutembea na mke wako?
Wanajua kazi zetu sisi huku. Wanajua kazi zetu tu. Yaani ukishakuwa na mke wako tu, yani anaheshimika. Anajua yule, achana na yule. Wanajua kazi zetu sisi. Haswa mimi nina wake watano na wote ninaheshimika nao. Wake hawa watano. Wananijua mimi, sio mtu mzuri hata kidogo. Ya.
Watu wanasema kwamba waganga ama mganga amemfunga mkewe. Hii imekaaje? Ni kweli kwamba mkeo unakuwa umemfunga au inakuwaje?
Ya. Hapana, mke wako huwezi kumfunga. Mke huwezi kumfunga. Mtu kama unajiamini huyu ni mke wangu, mimi hata kama si mganga mimi siwezi kufunga mke wangu. Namwambia tu wewe mimi ni mke wangu. Baada ya harakati zangu na kazi zangu anaziona, basi yeye mwenyewe atakuwa yuko makini. Na watu mimi jinsi wanavyonijua, basi kishajua yule mke wa mtu fulani, mke wa mtu fulani, basi inakuwa heshima tosha. Yeah.
Kama mathalan ikatokea labda Rajabu kutoka mtaa fulani hivi akatembea na mkeo, adhabu gani ambayo unaweza kumpa?
Ase, siwezi kuongea kitu, lakini kitu kama hicho ambacho hakiwezi kikatokea kwangu mimi. Kitu kama hicho hakiwezi kikatokea kwangu mimi. Wananijua. Wananielewa.
Waswahili tunaamini ya kwamba lisemalo lipo, kama lipo, kama lipo basi on the way lipo njiani linakuja. Mathalan ikatokea kwamba mtu katembea na mkeo, adhabu gani ambayo utampa?
I say, kama nishambadilisha mtu kuwa ng'ombe, kama nishambadilisha mtu kuwa mbwa au nguruwe, ase huyo naweza nikambadilisha akawa kunguni kabisa. Yaani ni kunguni, ni mdudu mdogo tu, ni nyama kama sio kunguni au nyenyele.
Na kwa yule jamaa ambaye amembadilisha kuwa ng'ombe kutoka kwenye hali yake ya binadamu baada ya kuyafanya ile ambayo ameyafanya, hali yake kwa sasa ipoje? Je, amesharudi kwenye hali yake ya binadamu au bado?
Hapana, hali yako bado iko vile vile, bado anatanga tanga tu mtaani. Bado iko vile vile. Ina maana kinachotakiwa wale ndugu zake yule jamaa wamfuate yule jamaa ambaye alikuja kulalamikia matatizo yake hapa. Wao ndo akija hapa, mimi ndo nitawapa dau langu ili nimrudishe kupitia kama zamani alivyokuwa zamani. Yeah.
Ndugu zake bado hawajaja kukufuata kwamba mganga, tunaomba mgangue ndugu yetu anateseka, washawahi kukufuata?
Hata wakinifuata mimi nitaambia wamfuate yule waje na yule waje hapa, ndio nakaa nao chini na naambia dau langu nafanya kazi. Yeah.
Let's say wamekuja pap, wamekuja kukulilia shida, wamekuja na vile vitu ambavyo unavihitaji. Kutakuwa na ugumu kiasi gani wa kazi yako kuifanya ili mradi aweze kurejea kwenye hali yake?
Ugumu utakuwepo, ugumu utakuwepo kwa sababu yule mtu kwa kizidi anavyozidi kukomaa, lile tatizo linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo inabidi ifanyike kafara kubwa sana. Na ndio maana nahitaji watu wawili, kati ya yule na yule, nikae nao chini, niwapa dau langu, nafanya kazi wao. Kwa ugumu utakuwepo, lakini atarudi katika hali yake ya zamani. Inabidi tufanyike kafara kubwa sana, atarudi katika hali yake ya zamani.
Watu wanaamini ya kwamba eti yule ulimloga kwa kutumia nguo yake ya ndani. Ni kweli si kweli?
Hapana, sijamloga kupitia nguo yake ya damu ya ndani. Kama nilivyokuambia mwanzo, ndugu mtangazaji, ukiniachia tu majina yake matatu, mimi nafanya kazi vizuri tu. Na ukitaka kama uamini, naomba majina yako matatu. Muda siku mbili tu, afu watu watakupiga picha, alafu watakwambia ulikuwepo hivi, alafu nitakurudisha hali yako ile ile ya kama jinsi ilivyokuwa sasa hivi hapa.
Hapana, tusifikie huko.
Basi haina tabu.
Anyway, neno la mwisho kwa vijana. Nasema vijana kwa sababu vijana ndio watu ambao wanakuwa na mihemko sana kwa wanaume za watu ama wanakuwa na mihemko sana kwa wanawake za watu. Neno la mwisho kwa vijana, ambao vijana ndio watu ambao wanaongoza kutembea na wake za watu Ambao tunatarajia kwamba matukio haya yatakuwa kila siku yanawakuta vijana. Neno gani la mwisho unaweza kuwapa?
Ndugu mtangazaji, neno la mwisho na hapa vijana jinsia zote mbili waheshimu wake za watu, waheshimu wake za watu na waheshimu vijana wa kike, waheshimu waume za watu. Hivyo vitu vipo na vya kweli, na mimi mtaalamu nipo hapa nafanya hizo kazi. Ushauri wangu ni huo, tunaambia waheshimu mke wa mtu